Ukiona gari kali hujawahi kuiona, basi ujue hii ndo gari yangu yenye mziki mkali kipita.
Karibu kaka.
Asante. Ile pale ni Mazda CX-5 mwaka wa juu. Sawa, sasa pale ilipo ina funguo chache, nataka niwe na funguo tano. Hapa funguo mnachongesha shilingi ngapi?
Hapana kaka yangu, hapa ni PM Furniture, hatuchongeshi funguo, ila tuna masofa kama unavyoona, tuna vitanda, yaani tuna furniture za kila aina na tuna mzigo mpya pia.
Kwa nini hamuuzi funguo? Hamchongeshi.
Lakini kama nilivyokuambia kaka yangu, hapa tunahusika zaidi na furniture.
Sasa dada, ngoja, ile milango mnafunga na nini?
Funguo
Kufuli zake si zina funguo?
ndio.
Sasa nyinyi yani mbona masofa mazuri hapo mnashinda kujiongeza? Kuona kukana funguo chache hizo mnashinda kujiongeza au sio? Kwa sisi hii funguo ikipotea, sisi funguo tupate wapi?
Hapa ni PM Furniture, tunahusika na furniture tu na sio kutengeneza funguo za magari. Na kama nilivyokuambia, tumeingiza mzigo mpya, kwa hiyo unaweza ukapita na wewe ukajionea.
Twende tukaongelee kwenye gari.
Kaka,
Ane twende.
karibu tena.
Haya. Mbona kama bahati? Wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye wrong number jana.
Hapana
Nani dada samani umesikia? Sasa unataka kwenda wapi? Jana nimekupigia simu tukawa tunaongelea upendo. Ndio nilikosea namba, nisamee. Umesikia kosa langu mimi nilikosea namba, lakini namba ziliwekwa na mitandao ili kuna wengine wanakuwa wamesahau. Hujui mtu kwa besi kiasi gani. Nilisahau samahani, naomba nani kumbuka basi.
kaka, sio mimi nimekwambia. Ambacho unielewi kitu gani hapa?
Mimi sio chizi. Moyo ulivyopita nimesikia kabisa sauti, ndio maana wewe nafikiri ningekwambia tu hivi hivi nimesikia sauti.
Sasa kaka yangu, wakati nimepita hapa mimi nimeongea haya, hiyo sauti umeisikia saa ngapi?
Nani dada, nisikilize. Mbona kwanza unakuwa mkali? Umesikia wenzako yani watu wote unaona hawajaolewa wanawake ni kwa sababu ya jeuri. Watu kuoa huwa tunataka, lakini ni yani maneno yenu hayo ndio yanakuwa yanatufedhehesha. Nisamee ba, nimesikia tu sauti kama.
Kaka, ambacho unielewi kitu gani? Nimekwambia sio mimi. Tuheshimiane.
Umesikia na ndio nataka nianze kuongea vya maana, nataka kuondoka kweli. Tusimpe shetani nafasi, penzi bado jipya hili. Unamfahamu Bakhresa? Bakhresa mimi namfahamu. Unajua Bakhresa alianza kuuza viatu. Imagine alikuwa anashona ndara zilizokatika. Mbona ucheki? Amechekea? Yaani yeye akawa anahangaika. Amehangaika, amehangaika. Na bora yeye, yani bora mimi. Yeye ndo alipitia maisha magumu. Imagine hata huu mnyama alikuwa hawezi kuvaa hii cheni original. Umeona? Yaani ninachokifanya. Umeona? Yaani mimi nilichokuwa naomba, mimi nyumbani naishi pale pale. Mimi sishoni viatu. Sishoni viatu wala sizibi pancha za mabaskeli. Mimi na maduka ya nani haya, naendaga tu nafagia, wananipa hela naondoka. Mimi lazima awe mkweli. Ujue mtu ambaye ni mkweli lazima awe ni mwazi kwenye kila kitu. Sasa nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba tuende nyumbani hapo dakika moja tu.
Yaani nikwambie kaka, nimekusikiliza wewe. Hizo ngonjera zako hata sizielewi, naona kama unanichanganya. Mimi sio level zako, sawa?
Wewe unapiga teke bakuli la hela. We acha. Bale sasa alikuwa hana hela na amepata hela. Nishapata. Mama demu ndo wepesi hivi. Kimekubali ila mimi nimekataa.
Sasa mbona kama nimeona amekusukumiza, ilikuwa shida nini?
Umeona hapa alikuwa na testi kwamba kinirusha kitandani mimi ni mzito.
Sasa kitandani, haya namba iko hapa.
Namba ya nini Juma? Yaani unavyoambiwa mimi nakwambia kakubali, elewa Juma. We masikio huna.
Yaani kwenye
Yaani kakubali, mimi ndo nimekataa.
Alikuwa ananitaka nikamwambia basi.
Kwenye maongezi yako yote sijaona hata sehemu mtu anatoa simu. Kwanza mwanamke unaenda unamuelezaje shida zako, ujala, inamuhusu. Nenda kafesi kwenye mapenzi, unaanza kumwambia simu
Nani Juma? Juma tutakorofishana Juma. Wewe ni mimi.
yule kakataa.
Na kwa wewe umeamini hujaamini?
Kakataa bwana, mwanamke aliyekubali hawezi kuondoka kwa dharau.
Juma naona wewe hunijui sasa, naona natumia maneno hutaki kunielewa.
Steven, usinikunje.
Eh?
Kupasua makofi.
Umpige nani?
Steven, kuna siku nyingi sijapiga mtu.
Eh?
Niachilie simu.
Kumbe wewe ni mgomvi, mimi sio rafiki yako. Wewe sio mgomvi. Mjinga wewe.
Ah, ndio.
Unajua mi unaona hichi kitu, unaona nilivyokuwa nimeona hapa.
Eh.
Nimejifunza kitu.
Mm.
Yaani nimewaza kitu.
Mm.
Haiwezekani kwenye maisha haya. Maisha yote unayoishi, vitu ulivyojifunza kwenye shule, eti hamna hata kitu kimoja kinachosaidia.
Mm.
Maana elimu inasaidia kwa sababu kuna vitu vingi sana ulijifunza shule, sasa hivi nakusaidia mtaani.
Ndio siku zote. Eh. Tani. Ndio maana elimu ikawepo.
Yaani mimi sijaelewa, ngoja, mimi sijaelewa. Yaani ulivyojifunza shule vinaingia kwenye maisha ya mtaani.
Ndio.
Sasa
Wewe ni mwehu nini? Ni
Sasa wewe unataka kuniambia ulivyojifunza shule hamna sehemu kabisa hata moja inaingia mtaani?
havingi, haviishi. Wewe naye unakuwa kama chizi bwana.
kwa mfano hapa shehe, lazima uandike namba hii.
Haya, ngoja, namba za Kirumi kwenye maisha unazitumiaje?
Ndio acha kutafuta hela.
Namba za Kirumi unazitumiaje kwenye maisha?
Sasa angalia ubishi wake, ubishi wa nani wa
Wewe ndalo wewe. Ah, hiyo nguo umevaa nini?
Eh?
Eh, wako unavaa size ngapi ya nguo?
size ngapi na t-shirt?
XL, XL.
XL sio namba ya Kirumi.
Sasa ndio namba za Kirumi.
Ish, unaongea na chizi. Sikia wewe Shafi nikwambia haya.
Sio
Panguo hamna matisheti, hamna matisheti, hamna nguo.
ndio maana t-shirt zipo.
Sio nguo una sehemu nyingine.
Sehemu gani, sehemu gani?
Alafu kwani lazima iwe kwenye swala la Kirumi tu?
Haya.
Kwa nini mna basic? Kwa nini angalia, eti utasikia zile hesabu za kuka,
Bana wewe mtu akipita pale na kesi wewe ndio una akili kumbe na yeye hamnazo. Sikia Shafi.
Oi, ambaye amnazo nani?
Unasikia Shafi? Haya, Maki anatengenezaga maembe hapa. Elimu inaingiaje kuchanganya maembe na maji kupata juisi ya kunywa?
anapiga mahesabu.
Si lazima apige mahesabu.
Hawezi kuchukua, anajua kabisa nikichukua maembe 20.
Sasa ni akili ya darasani, usikujiongeza tu akili, tumia hata akili basi kidogo. Tumia hata akili kidogo koi.
Boko yana akili, si ndio?
Ah, kwenye ukweli tunaongea, kwenye ukweli tunaongea.
Eh, si ndio hivyo kwenye maisha yana.
Yaani eti elimu ya darasani uilete kwenye maisha. Wewe na kumbe ni hamna.
Kwa hiyo umesoma sana kuliko Koi, si ndio?
Wewe Maki unawaelewa hawa.
Nani nani kama kimemba kapate chakula kakoi mimi napata chakula.
Wewe unawaelewa Maki. Wewe unawaelewa Maki. Yaani pumba pumba. Eti wasikia blaza. Wewe unaelewa wajinga. Yaani wanaongea pumba pumba. Eti koi na utuzi. Eh? Sema kijiwe kilinoga leo. Kijiwe kilinoga boskoi. Sasa sungeamsha si kabisa hapa au tusikize kwanza jua lizame zame kupunguza na nini? Sasa Shafina inanga ni mabishi yale mabonge yale. Nilikuwa najaribu kuyachangamsha akili lakini nilikuwa nayachangamsha. Tuamshe tu au? Au tungewaambia watu kabisa kuhusu tarehe 5 mwezi wa 10 kwamba ni cheka tu ila watu 10,000 tunakutana na leaders kwa kwetu. Boskoi. Sema niko tunataka tuna challenge. Yaani elimu kwenye maisha haikwepeki. Elimu ya darasani isiyo yani vishazi tegemezi, vishazi huru nini? Lazima kishazi tegemezi, si ndio hao walinzi? Lazima vishazi viko kila sehemu. Uje kusikia sehemu unaenda mtu anakuambia oya walikuwepo watu shazi. Sio elimu darasani imetumika kwenye maisha ya kila siku, watu shazi. Au tarehe 5 mwezi wa 10 pale Leaders Club, au watu 10,000 wataingia watu shazi. Sema neno vishazi visipotumika vizuri vinakuwa vishandu sasa.
Brother, mambo vipi?
Sasa mimi naongea naona ongea kwa.